Kwa kipindi kirefu BBC Media Action, wakati tunaendelea kutoa mafunzo kwa hawa radio washirika, tulikuja tukabaini kwamba tumewatengenezea uwezo wa wao kuzalisha kipindi bora kwa kuzingatia kabisa standard za BBC na standard za kimataifa. Lakini je, wataweza wao kuendelea kuzalisha kile kipindi?
Kabla ya training ya BBC Media Action, naweza kusema kwamba we were running a traditional business. Tulikuwa tunafanya vitu very traditionally.
Mwanzoni tulikuwa tunategemea tu au wafadhili au jimbo watupatie fedha.
Kitu cha kwanza tulichokifanya, tuliamua sasa kubadilisha huo mtazamo kwa kufanya na kutengeneza department inayodili na masuala mazima ya masoko kwenye vituo.
Mapato ambayo tuliyapata kuanzia Januari mpaka mwezi wa pili na watatu sasa hivi ni ongezeko la asilimia 48.6.
Kwa asilimia 50 tumeweza sasa kujitegemea.
Kufika mwezi wa 12 mwaka jana imekuwa zaidi ya asilimia 120.
Tuna increase of almost 80% in our income.
Mabadiliko ya ongezeko la mapato kutokana na masoko kuinuka limepelekea kwamba wafanyakazi wanafanya kazi kwa bidii, kwa imeongeza motisha kwa wafanyakazi.
Wanavyozidi kutupa mafunzo haya, na sisi tunazidi kupanua wigo wetu, kujiboresha na kuwa media kubwa zaidi. Vitu ambavyo nafikiri ingetuchukua muda wa miaka 10, lakini imefupishwa kuwa mwaka mmoja kwa ajili ya BBC Media Action. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kutusaidia.